Naitwa William Eleniko, ni mkazi wa Mbeya, wilaya ya Chunya. Bwana Hamza Hassan Mohamed tunafahamiana tangia mwaka 2006 alipomaliza shule kuja Chunya kwenye mgodi wa baba yake mzee Hassan Mohamed. Tumeishi naye Bwana Hamza kabla kifo cha babake kijatokea, mpaka babake mmoja kufariki. Bwana Hamza ameanza uchimbaji anga bado ni mtu ambaye hajui madini, tumwelekeza mpaka akafahamu madini, amekuja ana kila kitu. Kweli Mungu amtupe mja wake. Mungu ameenda kumbariki akapata hela akanunua gari. Ameishi na watu mbalimbali Bwana Hamza. Kwa kweli Bwana Hamza kwanza 2006 mpaka leo hii sijasikia ubaya wake, wala alikuwa ana roho yote mbaya, wala dhuluma, wala matusi, wala kilevi chochote. Bwana Hamza tumeishi naye, kafanya mambo mbalimbali katika kata ya Bwawani na tawi la Kitete. Bwana Hamza, nimeingia kwenye mambo ya siasa kugombania kiti cha vijana Chama cha Mapinduzi. Bwana Hamza hakutaka kuniacha mbali, alinisimamia, nikagombea nikashinda. Bwana Hamza akasema, rafiki yangu hili sitaki kukuacha, najenga ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Kweli Bwana Hamza alijenga ofisi ya Chama cha Mapinduzi pale Kitete. Kwa baadaye tulipewa mwaliko katika shule ya Mkwajuni mkoa wa Songwe, shule ya wazazi. Bwana Hamza alifika pale shuleni akakuta walimu wanahangaika sana mambo ya kompyuta. Bwana Hamza alinunua kompyuta pale kwa gharama milioni 3. Waliondoka pamoja na Mheshimiwa Sailoni Mbarata diwani.
Zikiwa ni kompyuta ngapi?
Zilinunua kama kompyuta mbili. Na Bwana Hamza wengi walimpenda, viongozi mbalimbali katika wilaya ya Chunya mpaka mkoa wa Mbeya. Mtu yeyote alikuwa na shida kwa Hamza akanamsaidia. Akuangalia huyu ni maskini, huyu ni mdogo, huyu ni mkubwa. Bwana Hamza aliishi na watu wote vizuri, una cheo ana cheo, akanamheshimu.
Mara ya mwisho umekutana na Hamza lini?
Mara ya mwisho Bwana Hamza tumeachana mwezi wa 7. Nilikuwa nimeondoka kwa ajili ya kwenda kuuguza mama yangu. Nimeenda katika kuuguza vile, kwa baadaye nikarudi nikaingia mihangaiko. Ilikuwa tarehe majuzi, siku ya tukio, nikapigwa simu na kaka yake, bwana rafiki yako hapa amefariki. Nikashangaa, kaugua nini? Tuwasikia tu amepigwa risasi. Nilikuwa kijijini, nikasema amepigwa risasi kwa kosa gani? Tukaanza kuangalia kwenye TV, watu wengine wakaanza kurusha maneno ya ajabu kusema alikuwa jambazi, ambapo Bwana Hamza tumeishi naye hatujawahi kusikia amepigana na mtu yoyote. Alikuwa ni mtu yeye ukimkosea ni kunyamaza. Na Bwana Hamza hakuwa na doa lolote kwa mtu yoyote tangia amekaa wilaya ya Chunya mkoa wa Mbeya. Bwana Hamza alikuwa ni mtu wa kutoa. Akija hapa kwa wazazi anakuja kwa salimia na kurudi na kuja naye hadi Mbeya. Nikimwambia bwana mzee, hapa shati yangu sina. Unaenda naye Mbeya, anakununulia shati kwa gharama yoyote. Mara una shida na hela yoyote anakusaidia. Nimepata msiba mwezi wa pili Mwanza, kanipa Hamza hela. Nimeenda msibani, kafika hata akanitumia tena kule kule wasalimia kule nyumbani. Kwa kweli kwa tawi la Kitete na kata ya Bwawani na wilaya ya Chunya tumepata pengo kubwa sana. Na jina lake maarufu tulimuita Rais wa Kitete. Alikuwa wa watu, hakuna mtu yoyote akamsema vibaya. Lakini ikitokea mtu mauti amemchukua, watu wanaweza majina yao. Siwezi kukataa kuitwa popote, unaweza kuitwa kwa sababu haupo duniani. Lakini Bwana Hamza anasema hivi, kama roho ingeona nunuliwa, ningenunua roho yake. Bwana Hamza alikuwa na upendo na watu. Ukiangalia watu wakubwa Makongo hospitali nzima, wakina baba mzazi Lawena Sonda wanamjua na sifa zake aliongea hata siku juzi kwenye Azam TV. Wakina Mtasha walimuongea, alikuwa kanda ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Masache Kasaka, naibu spika, amekuja Makongolosi, ametoa pesa zake kwa ajili ya kusaidia kwa ajili ya umoja wa kina mama. Wakina mama wakampigia, wakamlilia kila leo hii.
Mpaka leo Makongosi, kata ya Bwawani, wilaya ya Chunya wanalia kwa ajili ya kifo cha Hamza.
Sawa. Kuna kipindi tulisikia kwamba mlimpa tuzo kutokana na ukarimu wake, ucheshi na jinsi anavyosaidia watu. Ni kweli?
Ni kweli Bwana Hamza alipendwa, akapewa paka tuzo ambayo ya kuwa akawa ni mtu ambaye ni bora katika watu wote. Hata wacheza mpira vijana alijitahidi kununua majezi, kununua mpira kwa ajili ya kuendeleza nini michezo. Kia watu wa Dar es Salaam na dini ya Kiislamu na wananchi wote waliojumuika kumzika ndugu yetu Bwana Hamza Hassan Mohamed, Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kuwazidishia. Hatuna cha kuwalipa, ila Mwenyezi Mungu anajua cha kuwalipa yeye mwenyewe.
Kutanishwa hapa na jambo la kifo. Kifo ni utengano wa roho na kiwiliwili. Na kifo hiki Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia aina mbili za umauti na aina mbili za uhai. Umauti wa kwanza ni toka roho zilipoumbwa mpaka roho inapoingia katika umbile la mwanadamu, mimba inapotimia siku 120. Huu ulikuwa ni umauti wa kwanza, na unaanza uhai wa kwanza unaofuatiwa na umauti huu ili ufikie ule uhai wa mwisho. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Vipi mnamkufuru Allah na hali nyinyi mlikuwa ni wafu, Allah akawapa uhai, kisha atawafisha, kisha atawapa uhai na kwake mtarejea. Lakini umauti huu umekuwa ni umauti ambao hauzoeleki, si kwa wanadamu wa kawaida tu, hata kwa mitume. Hata kwa mitume umauti huu hauzoeleki, lakini ni umauti ambao ni haki, ni lazima, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupangia kila mmoja kwa wakati wake, lazima turejee katika huu mfumo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia nao tuingie kwa ajili ya kufikia uhai wa mwisho. Sasa umauti wenyewe ni mawaidha, na ni jukumu letu sisi kuwaidhika na haya mawaidha ambayo tunayapata kupitia umauti. Lakini kubwa zaidi katika kuwaidhika kwetu ni kuikumbuka kesho ambayo ipo. Kesho ile ambayo lau ingekuwa inakuja na kuondoka ama inakuja haina athari yoyote, ingekuwa ni afadhali. Lakini kesho ile ni ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu, lakini kule fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, Allah waeleze yale mliokuwa mnayafanya katika ulimwengu, lakini kubwa zaidi ni kulipwa kwa yale ambayo mmeyafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa msiba huu, tunaupokea na tunaamini ni kadari yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hata wangekusanyika wanadamu duniani wote ili wakunufaishe na kitu chochote, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa kile ambacho Allah amekuandikia. Na hata wanadamu wangekusanyika ulimwengu mzima ili wakudhuru wewe kwa jambo lolote, hawawezi kukudhuru ila kwa lile ambalo Mwenyezi Mungu ameliandika. Kwa hiyo hii ni qadar, ni qadar, na sisi tuna haki ya kuipokea hii qadar. Hii ni qadar kwamba Allah ameandika haya, sisi tunayapokea na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe ndugu yetu huyu, amrehemu ndugu yetu huyu, amlipe ndugu yetu huyu na amuingize katika pepo yake kwa huruma zake. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe sisi wafiwa, mama na ndugu wote, Allah awape subra, Allah awape sulwan, Allah awape faraja ya moyo ili waupokee msiba huu kama qadar, na Mwenyezi Mungu awalipe kwa kuvumilia katika msiba huu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la khair, na hatuna cha kusema bali kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama mtu anamdai, kama kuna deni.
Naam, kuna habari ya madeni yale, kama haki yetu ilikuwa tutangaze kabla, lakini yoyote huyu ni kijana ambaye alikuwa anaamiliana na watu wengi hapa mjini. Kuna ambao amewakopa, kuna ambao waweza kuwa wamemkopesha yeye na kadhalika, au wamekopeshana. Basi yoyote yule ambaye ana jambo kama hilo, familia iko tayari kulipokea na kuchukua nafasi yake. Lakini pia kwa niaba ya familia tunawashukuru sana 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 kwa kutukimbilia katika msiba huu na kwa msaada wenu wa aina mbalimbali. Mmekuwa na sisi, mmetupa faraja. Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe kheri za dunia na akhira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.